Kwa na wakabidhi hii kwa niaba ya yote 180.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, ametoa mazulia 180 kwa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu wa mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kupunguza changamoto ya upungufu wa mazulia katika misikiti hiyo, na msaada umetolewa katika viwanja vya msikiti wa wilaya ya Songea uliopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma.
Hapa tuna kapeti 180 za aina tofauti, lakini zote zinaweza kusaidia kwenye kufanya tuweze kumwabudu Mungu vizuri zaidi. Na tuna misikiti 8. Kwa kila msikiti utapata kapeti 22. Sasa tunafahamu kuna misikiti mingine ni mbali kidogo kutoka hapa. Nitamwagiza katibu wangu hakikisha kwamba angalau anapanga pia usafiri ili kapeti hizi ziweze kusafirishwa kufika kwenye msikiti husika.
Baada ya kupokea mazulia hayo kutoka Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro, Mwajabu Kipande ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu wa mkoa wa Ruvuma ameshukuru Dr. Ndumbaro kwa msaada wa mazulia ambayo ametoa katika jumuiya hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, aliyotujalia siku ya leo. Pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa kiongozi wetu, kaka yetu, ndugu yetu katika imani, ndugu yetu katika kila kitu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, kila anakokwenda na mambo yake yazidi kupaa zaidi na zaidi. Allah amlinde, amuongoze kwa kila jambo. Na sisi tunajivunia, tunajidaia kwamba tuna kaka yetu, tuna baba yetu, tuna ndugu yetu. Wanawake wote wa Kiislamu mkoa wa Ruvuma tupo pamoja na wewe, pamoja na wakina baba, lakini hasa kina mama kwa kutuona, na sisi tutaendeleza zaidi na zaidi na mengine yote.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda, Toka Zamani TV.